Karibu mtazamaji katika Kodi kwa Maendeleo. Kwa mara nyingine tena tunaungana katika kipindi hiki kukuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na Mamlaka ya Mapato Tanzania katika kutekeleza jukumu lake la kukusanya mapato ya serikali. Leo tunazungumzia kodi ya majengo. Mimi naitwa Oliver Njuno, tafadhali ungana nami hadi mwisho. Leo katika kipindi chetu tunaye Gabriel Mwangosi, afisa mkuu katika idara ya huduma na elimu kwa mlipa kodi, ambaye yeye atatueleza mengi kuhusiana na mada yetu ya kipindi hiki, ukusanyaji na utozaji wa kodi ya majengo. Bwana Gabriel Mwangosi, tunavyozungumzia kodi ya majengo tunamaanisha nini hasa?
Utaratibu wa kodi ya majengo umeanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016, ikiwa ni mpango wa serikali kuhakikisha kwamba shughuli zote za ukusanyaji mapato, hata mapato yale mengine ambayo sio ya kodi, isimamiwe na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sasa kwa upande wa hii kodi ya majengo rasmi, Mamlaka ya Mapato Tanzania imepewa hiyo jukumu kuanza kuikusanya toka tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2016 na kuendelea. Sasa hii kodi ya majengo ni kodi ambayo inatozwa kwenye majengo ambayo yapo kwenye majiji, majengo ambayo yapo kwenye manispaa na majengo ambayo yapo katika miji. Sasa na majengo haya yote kwa kawaida yanatakiwa ni yale ambayo yanatozwa kodi, kwa sababu ikumbuke kwamba kodi huwa inatoza vile vitu ambavyo vinatakiwa vitozwe, lakini wakati mwingine inarudi inasamehe baadhi ya vitu. Sasa na hata kwenye kodi ya majengo vile vile kuna majengo mengine ambayo pengine tutazungumzia huko mbele ambayo kodi haitozwi kutoka huko. Lakini nasema kodi ya majengo ni kodi ambayo inatozwa kwenye majengo yale ambayo yanatozwa kodi, sio majengo yote.
Majengo au nyumba ambazo zimefanyiwa uthamini, uthamini unafanyika namna gani?
Kama inavyofahamika kwamba sisi Mamlaka ya Mapato Tanzania ni wataalamu wa mambo ya kodi, ya kukusanya kodi. Sasa inapokuja utaalamu wa tathmini au uthamini wa nani wa jengo au property, TRA hatuna huo utaalamu, lakini wenzetu wa halmashauri zinazohusika au serikali za mitaa wanao huo utaalamu. Kwa hao tutashirikiana nao katika kufanya tathmini ya yale majengo, na wao ndio wataalamu ambao tutapata wataalamu wanaita expert opinion. Wao ndio wana utaalamu ambao wa kutupa kwamba thamani ya jengo hili ni hii, hata kama pengine hatutapata ushirikiano mzuri na mlipa kodi, lakini kwa utaalamu, kupitia utaalamu wa wenzetu wa serikali za mitaa tutapata thamani ile ambayo hasa iko kwenye nguvu ya soko. Sasa kupitia hiyo ndio tutaweza kutoza kodi ile ambayo inastahili huyo mtu aweze. Na katika hiyo tutakuwa tume uhusiano au mashirikiano yetu yanakuwa yametengeneza jukwaa moja zuri la kuweza kukadiria kodi inayostahili, na hao mlipa kodi sasa atalipa kwa wakati unaotakiwa.
Katika swala zima la uthamini, bila shaka kuna vigezo ambavyo vinatumika ili yule mthamini aweze kufikia kiwango cha kodi ambacho kinahitajika na kupatikana kiwango hicho na mlipa kodi aweze kulipa kodi bila kunungunika. Ni vigezo gani hasa vinatumika?
Sasa katika tathmini hiyo ya majengo, yule mhusika lazima taarifa zake ziwe wazi, hasa taarifa ya jina lake, majina yake kamili yawepo, lakini vile vile ionyeshe kwamba hiyo nyumba au jengo liko katika kitalu namba ngapi. Kwa hiyo namba ya kitalu ni muhimu sana kujua, lakini vile vile na kwamba iko eneo lipi, yani block, kwamba iko sehemu gani. Sasa hiyo nayo ni muhimu, lakini vile vile mwaka unaohusika lazima ionyeshwe kwamba ni mwaka gani ambao unahusika katika hiyo tathmini, kwa sababu tathmini ya leo tofauti na tathmini itakayofanyika kesho, au tathmini ya miaka 10 iliyopita tofauti na tathmini ya leo, kwa sababu kama tunavyofahamu kwamba majengo pamoja na ardhi mara nyingi hivyo vitu vina thamani yake inapanda kila siku. Kwa hiyo kuangalia muda ni muhimu sana.
kwamba hii ni ya mwaka gani. Kwa hiyo kwenye tathmini hiyo lazima huo mwaka uonyeshwe. Lakini vile vile gharama, kama kuna gharama zote ambazo mwenye nyumba aliweza kuzigharamia, vile vile ziweze kuwepo, maanake gharama za ujenzi, pengine hata kama ni ukarabati aonyeshe kwamba pengine alipaka rangi au aliongeza sehemu fulani au gharama kiasi gani. Lakini vile vile matumizi ya hiyo jengo ni kwa ajili ya matumizi gani. Kwa hiyo hilo jambo nalo ni muhimu sana kuweza kulijua. Lakini vile vile na waliyefanya tathmini hiyo, kwa sababu tathmini haifanyiki na kila mtu, ifanyika na wataalamu ambao wanatambulika kisheria kwamba hawa ndio wanatakiwa wafanye tathmini. Kwa hiyo hizo ndio taarifa za muhimu na za msingi ambazo zinatakiwa ziwepo na yule mwenye jengo awe nazo wakati wa kufanya hiyo tathmini, ili kwamba sasa hiyo tathmini itakayokuwa imetoka iwe ni sahihi na kusudi iweze kukadiria kodi sahihi na kiwango sahihi cha kodi kiweze kulipwa.
Tanzania ina nyumba nyingi au majengo. Sidhani kama zote zinastahili kulipiwa kodi. Kwa hiyo basi ni nyumba gani au majengo ambayo yanastahili kulipiwa kodi ya majengo?
Vipo vingi, lakini vile vya msingi kwamba eneo ni wapi ilipo, kama nilivyosema vile vile kitalu namba mangapi, matumizi yake. Hivi vyote ni vigezo ambavyo ni vya muhimu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe, kwa sababu na lingine ile matumizi, kwa sababu tukishajua kwamba hii nyumba itatumika kwa ajili ya nini, inakuwa ni rahisi zaidi kwa yule ambaye anafanya tathmini au anaitoza hiyo kodi ajue, kwa sababu ile jengo litakuwa linatumika kwa ajili ya serikali. Tunafahamu kama tulivyozungumza hapo mbele kwamba hii inakuwa imesamehewa. Kwa hiyo sasa lazima hivyo vigezo hivyo vyote vya msingi hivyo viweze kuwekwa bayana.
Katika orodha ya nyumba na majengo ambazo umezitaja zinastahili kulipiwa kodi, bila shaka kuna majengo mengine ambayo hayamo katika orodha ya kulipiwa kodi ya majengo kwa sababu tofauti tofauti.
Majengo yote ambayo yako kwenye majiji, yako kwenye manispaa na yako kwenye miji yanatakiwa yatozwe kodi ya majengo, isipokuwa tu yale majengo yaliyotamkwa kwamba haya yamesamehewa. Sasa kuna majengo, msururu wa majengo ambayo yamesamehewa kutoza, ndiyo yanaacha sasa ile orodha inayobaki yote kwamba hiyo inatakiwa itozwe kodi. Kwa mfano tunasema nyumba ambayo inatumika na rais ile imesamehewa, kwa hiyo haimo. Kwa hiyo hata kama ikifanywa tathmini na nini, hata thamani yake ingekuwa kubwa namna gani, haitaweza kutozwa kodi. Lakini majengo vile vile ambayo yanatumiwa na serikali kwa matumizi ya umma, tunafahamu kwamba kwa mfano majengo ya hospitali, majengo ya shule, majengo ya mahakama yanatumika na serikali yale. Sasa yale majengo yote ambayo yanatumika na serikali kwa shughuli za umma nayo yanakuwa yamesamehewa, huwezi kuyatoza kodi. Lakini vile vile majengo ambayo yanatumika kwa shughuli za umma isipokuwa yale ambayo yanashughulika na shughuli ambazo si za kijamii, ndio tunaweza tukayatoa pale. Na kwamba hata kama ni jengo la serikali, lakini kama linatumika kwa ajili ya minajili ya kupata faida, hapo inaondoa sasa inaiondoa ile jengo kwenye msamaha ule. Madam linafanya shughuli ambazo ni kwa ajili ya biashara au kwa ajili ya kupata faida au kipato, inakuwa tayari imeshaondoka kwenye utaratibu, inatakiwa iwepo kwa ajili ya shughuli za umma. Lakini vivyo maktaba za umma na majengo ya makumbusho yale yote yamesamehewa, makaburi yamesamehewa, majengo ya kuongozea ndege yamesamehewa vile vile, majengo yenye maeneo ya viwanja vya michezo vinavyotumika kwa matumizi ya taasisi za elimu huwezi kuyatoza kodi. Majengo ya shughuli za reli kwa ajili ya shughuli za reli yanakuwa yamesamehewa vile vile. Majengo yanayomilikiwa na asasi zisizo za serikali ya non-profit making organization, maadamu majengo haya hayafanyi sio kwa ajili ya kutengeneza faida au kwa ajili ya biashara, basi hayo nayo yanakuwa yamesamehewa kutoza kodi. Nyumba na majengo yanayomilikiwa na serikali za mitaa na taasisi zake, hiyo nayo inakuwa imesamehewa. Nyumba moja Na nyumba ambayo inakaliwa na mwananchi ambaye amefikisha miaka 60, naye huyo ile nyumba yake inakuwa imesamehewa, inakuwa haipo, ambapo huko nyuma ilikuwa inatozwa, lakini sasa akishafikisha miaka 60 nyumba hiyo inatakiwa au jengo hilo inatakiwa liwe limeshasamehewa kutozwa kodi. Kwa hiyo hii ndio orodha ya majengo ambayo yamesamehewa kutozwa kodi ya majengo. Na kwa sababu ya orodha hiyo ndio inasababisha sasa ile orodha inayobaki nyingine yote kwa majengo mengine ambayo hayatambua hapa, yote yanatakiwa yatozwe kodi. Lakini vile vile ikumbuke kwamba waziri mwenye dhamana ya mambo yanayohusiana na majengo na ardhi, yeye anaweza akatoa msamaha wa jengo lolote kwamba hili pengine limesamehewa kodi. Lakini kwa mujibu wa sheria, sheria imetamka waziwazi majengo yale ambayo yamesamehewa kutozwa kodi ya majengo.
Katika maelezo kuhusiana na wananchi ambao wamesamehewa kulipa kodi ya majengo, umetaja mwananchi mwenye umri wa miaka 60. Endapo mwananchi mwenye jengo amefikisha umri wa miaka 60 na ni wazi kwamba hastahili kulipa kodi ya majengo, atumie utaratibu gani ili kuweza kuondolewa kwenye mfumo wa kulipa kodi ya majengo?
Unajua uzuri wa sheria, kama kitu kimesamehewa inakitamka kwamba hiki kimesamehewa. Sasa imesema Mtanzania yule ambaye amefikisha miaka 60, sheria inamsamehe kulipa ile kodi ya majengo. Sasa ni yeye ambaye ndio atatoa taarifa, kwa sababu watozaji wa kodi au wasimamizi wa kodi hawawezi kujua kwamba huyu kafikisha miaka mingapi. Ni yeye atakayethibitisha kupitia maandishi, atatoa taarifa ya maandishi kwamba mimi sasa hivi nimeshafikia miaka 60, na lazima ile taarifa yake iwe na uthibitisho. Uthibitisho wake kama ana cheti cha kuzaliwa kitambatana hapo, na pengine kama alikuwa anafanya kazi amestaafu, ataonyesha barua yake ya ustaafu pamoja na nyaraka zingine zote ambazo zitathibitisha kwamba huyu mtu amefikisha miaka 60. Kwa sababu akishafikisha miaka 60 sheria tayari imemsamehe. Kwa hiyo tayari anaingia kwenye upande wa watu ambao wamesamehewa majengo yao kutokutozwa kodi ya majengo.
Kodi hii ya majengo mwanzoni ilikuwa inakusanywa na kusimamiwa na serikali za mitaa. Sasa hivi inakusanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Ili mwananchi sasa yule ambaye alikuwa analipa serikali za mitaa aweze kulipa kwa ufasaha. Utaratibu ukoje wa kulipa hii kodi ya majengo?
Utaratibu hautofautiani sana na ule ambao ulikuwepo mara ya kwanza, kwa sababu kulikuwa kunatengenezwa hati ya madai, na hati ya madai ilikuwa inatengenezwa na serikali ya mitaa inayohusika, na kama inavyofahamika kwamba hii kodi ya majengo viwango vinatofautiana kutokana na maeneo. Kwa hiyo kila halmashauri iko na utaratibu wake wa kutoza viwango vyake, lakini utaratibu ule ulikuwa unafanana ule wa kumdai. Kwanza kabisa kuna ule utaratibu wa kupata uthamini, ile valuation report. Na baada ya kupata uthamini, mlipa kodi huyo wa kodi ya jengo anapewa hati ya madai. Ile hati ya madai ambayo tunaita property rate demand notice, akipewa hiyo ndio inampa na muda gani anatakiwa alipe. Sasa kisha pewa hiyo ndio inakuwa ni kama kadirio au tunaita assessment kwenye kodi. Kwa hiyo hiyo ndio anataka kuitumia. Lakini wakati anapewa hiyo demand note, anapewa na control number. Hiyo namba ambayo atakayokuwa anaitumia wa kupitisha malipo. Lakini vile vile ni lazima huyo mlipa kodi huyo awe amesajiliwa na namba ya utambulisho wa mlipa kodi, awe na TIN. Kwa sababu mlipa kodi yoyote yule ambaye analipa kodi inakwenda serikalini lazima awe na namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo atapewa hiyo demand note au hati ya madai, na hiyo ndio atakayotumia kuilipa kwa kaunti ambayo inahusika na eneo hilo. Kwa hiyo hiyo inatolewa, anapewa. Kwa hiyo taarifa zote zinakuwepo pale, ndio utaratibu atakaolipa. Lakini tunatumia mfumo maalum ule wa kukusanya hiyo kodi. Kipindi kile walikuwa wanatumia mifumo ya kwao ile ya halmashauri ambayo walikuwa nayo, lakini sasa hivi umetengenezwa mfumo maalum ambao unatumika katika ukusanyaji wa kodi, na kama inavyofahamika huko TRA Tulishakuwa watu wa kisasa katika ulipaji wa kodi kwamba huyo anaenda kulipa benki mwenyewe. Kwa hiyo utaratibu wetu wa kupokea malipo kupitia benki unaendelea na analipa kodi yake. Basi kwenye taarifa zetu za TRA zitaonyesha kwamba huyu alikuwa anadaiwa kiasi hiki na amelipa hiki, then kwa tutakuwa tayari amekamilisha ule utaratibu wa kulipa kodi.
Sheria za kodi zimetoa nafasi kwa kuweka pingamizi iwapo mlipa kodi hii ya majengo hatoridhika na ukadiriaji. Swala hili la pingamizi linashughulikiwaje?
Unajua sheria uzuri wake inaweka nafasi sawa kati ya mlipa kodi na taasisi inayotoa kodi. Hii ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kuondoa dhana ya pengine ya uonevu au dhana ya kukandamizwa kwamba pengine mlipa kodi anakandamizwa. Sasa sheria imetoa nafasi kwamba mtu yeyote ambaye hakuridhika na makadirio ya kodi anaruhusiwa kutoa pingamizi, kwa sababu akitoa pingamizi la kodi yake ndipo atakapoeleza sababu kwamba pengine katika tathmini ilifanyika tathmini sio sahihi, na pengine labda yule anayedai kodi alikuchukua taarifa za mtu mwingine na zikaja zikawekwa kama ni taarifa za huyu. Kwa hiyo atakapothibitishwa kwamba bwana, hii taarifa si hizo, taarifa sahihi ni hizi na si hizi hapa, kwa sababu hilo sasa linahamia kwa mlipa kodi, yeye ndio anakuwa kwenye nafasi ya kuweza kuthibitisha kwamba kodi inayokadiriwa sio sahihi, ila usahihi wake uko hapa. Kwa hiyo sheria inamruhusu, inampa nafasi hiyo ya kuweza kuleta hilo pingamizi. Lakini kuna masharti ambayo anatakiwa lazima atimize, kwamba hiyo pingamizi lazima iwe kwa maandishi. Asije akapiga simu kwamba bwana anapinga hiyo kodi, lazima andike iwe kwa maandishi na iendane na muda ambao sheria ya usimamizi wa kodi inatoa, kwa sababu sheria ya usimamizi wa kodi inatoa kwamba hiyo pingamizi ulilete muda gani. Ukishapita ule muda ambao umesema kwa mujibu wa sheria, hawezi tena kuendelea kuwa na likawa pingamizi halali. Lakini vile vile linaendana pamoja na kulipa kile ambacho kinatakiwa kilipwe kama deposit. Kwa hiyo inakuwa ni jambo la muhimu kuzingatia haya mambo kwamba pingamizi liwe kwa maandishi, liletwe kwa muda unaotakiwa. Likiletwa kwa muda unaotakiwa, sasa huyo aliyeleta pingamizi anakuwa na nafasi nzuri ya pingamizi lake kuweza kusikilizwa. Kwa likishasikilizwa na vikiangalia vielelezo vile na kuthibitisha kwamba pengine madai yake ni sahihi, basi litakuwa limetatuliwa. Na kwamba pengine labda pengine yeye naye mwenyewe aligafirika, alipinga bila kujua undani wa mambo yenyewe, na akaja akaelimishwa na akafahamishwa na akaridhika kwamba kweli makadirio yale yalikuwa sahihi au hati ile ya madai ilikuwa sahihi, basi itakuwa imetatuliwa hiyo kesi na ataendelea kulipa kodi yake kama kawaida.
Mwezi wa 7 mwaka jana ndipo TRA imeanza kukusanya hii kodi ya majengo.
No.
Kutokana na ukubwa wa nchi pamoja na idadi ya majengo yaliyopo, Mamlaka ya Mapato Tanzania sasa imejipangaje kuhakikisha kodi hii ya majengo inakusanywa kikamilifu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ikumbuke kwamba kila kitu kipya kinakuwa na changamoto zake. Na ikumbuke kwamba kutokana na uzoefu tuliokuwa nao, kwa sababu kuna kipindi tuliwahi kusanya hiyo afu karudi tena kule kule kule. Uzoefu tunao na tulishaziona zile changamoto zinazoendana pamoja na ukusanyaji wa hiyo kodi. Kwanza swala la tathmini. Tathmini ni swala moja kubwa sana, kwa sababu huwezi kumtoza mtu bila kuwa na tathmini inayostahili. Kwa hiyo TRA imejipanga kwamba kufanya tathmini ya majengo ikiwa na pamoja na viwango ambavyo vinahusika katika ukusanyaji. Kwa hiyo tathmini ni jambo la msingi na la kwanza ambalo limewekewa kipaumbele. Lakini vile vile kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji wa shughuli za ukusanyaji wa kodi ya majengo. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu, kwa sababu unaweza kufanya tathmini likakaa pale, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kufanya ufuatiliaji na kuzisimamia. Lakini lingine ni kutoa elimu kama tunavyofanya sasa hivi, kwamba lazima tutoe elimu ya kutosha kwa wananchi wote wajue, kwa sababu hii kodi ya majengo inahusu karibu watu wote. Huwezi kusema si inamhusu fulani tu fulani peke yake. Mtu yoyote mwenye jengo ambalo linastahili kutozwa kodi anatakiwa atekeleze huo wajibu. Sasa atajuaje hiyo? Ndio kupitia hii elimu kwamba kwa hiyo ndio mkakati mwingine ambao Mamlaka ya Mapato tumejiwekea kwamba lazima tutoe elimu ya kutosha kwa wote, Umma wote wa Tanzania, kwa sababu katika umma huo wamo watu ambao wanatakiwa kulipa kodi. Lakini vile vile kuhakikisha kwamba pingamizi za kodi na majengo katika zinashughulikiwa katika muda mwafaka bila kuchelewesha, kwa sababu kama kuna pingamizi limeletwa alafu imechukua muda mrefu sana kulitatua, maana ile kodi ile ambayo inatakiwa ilipe unakuwa umeifunga pale. Lakini vile vile kwenye upande wa mlipa kodi unakuja mtendea haki, kwa sababu anakuwa na kifundo ambacho kina mbana kwamba ana tatizo, wakati kumbe lingeshughulikiwa mara moja lingekuwa limemfungua pale. Kwa hiyo ni swala nalo ambalo tumejipanga kwamba pingamizi likija lishughulikiwe kwa muda unaotakiwa liondoke. Lakini vile vile kuboresha daftari jedwali au orodha ya tathmini na kuwa na takwimu sahihi, kwa sababu hiyo nalo ni tatizo, ni changamoto kwamba unaweza kuwa unaweka mtaratibu mzuri, mnafanya tathmini vizuri ile evaluation, mkawa mnashughulikia vizuri hata mapingamizi na nini, lakini hamna taarifa za kutosha za walipa kodi hao wa majengo. Kwa hiyo taarifa ni jambo ambalo nalo ni la msingi sana, kwamba zile taarifa lazima ziboreshwe, na ndio maana kwa kupitia mfumo ambao umewekwa tunahakikisha kwamba taarifa za majengo yote katika maeneo mbalimbali kama ilivyotajwa katika miji, katika majiji na katika manispaa yako sahihi, ili kwamba tukihitaji kupata taarifa fulani leo tuzipate zote, tujue wangapi wanastahili, wangapi wamelipa, wangapi hawajalipa na hatua gani zinachukuliwa. Kwa hiyo tunasema katika utunzaji wa takwimu sahihi ni jambo ambalo au ni mkakati mmoja wapo muhimu ambao Mamlaka ya Mapato Tanzania imeweka hasa katika ukusanyaji wa kodi hii ya majengo.
Tunapomalizia kipindi chetu, nikupe nafasi sasa uweze kutoa wito kwa wananchi hususan wenye majengo kuhusiana na swala zima la kulipa kodi ya majengo.
Asante sana. Wito wangu nitoe kwamba swala la ulipaji kodi si la hiari. Kodi ni mchango ambao sio wa hiari. Mtu hawezi akasema kwamba mimi nitalipa ninawapenda. Kwa hiyo kuna jambo la msingi kwamba atambue hiyo kwamba ni mchango ambao sio wa hiari. Kwa hiyo anatakiwa auchangie kwa wakati unaotakiwa na kiwango kinachotakiwa. Hili jambo ni muhimu sana. Lakini vile vile tuchukulie jukumu hilo kwamba ni jukumu au ni uzalendo kuweza kulipa kodi yetu hiyo mapema iwezekanavyo, badala ya kusubiri TRA waje tufukuzane, waje watufuatilie. Nafikiri inakuwa ni jambo la uzalendo mno kama mtu atakuja mwenyewe ataleta taarifa zake mapema, halafu atalipa kodi yake, atakuwa na raha zaidi, kwa sababu TRA sasa hivi haitaacha kitu. Kila kitu ambacho kinatakiwa kitozwe kitatozwa kodi, na mtu yote ambaye anatakiwa alipe kodi atalipa tu. Sasa si afadhali uje mwenyewe, kwa sababu tunatambua na wahenga wetu walisema hiari yashinda utumwa. Kwa hiyo ni vizuri leta mapato yako mapema, kodi yako mapema ambayo inakuhusu kutokana na jengo lako. Fanya tathmini, fuatilia utaratibu, kila kitu, vifaa vyote uwe navyo, na kama hujapewa ile hati ya madai, iulizie hati yako ya madai upewe ili uweze kulipa, ulipe kodi yako ambayo unastahili na jengo lako, kwa sababu majengo tunayo mengi na lazima kodi hiyo ya majengo iweze kusanywa.
Nimshukuru sana Bwana Gabriel Mwangosi kwa maelezo yake ya kina kuhusiana na ukusanyaji wa kodi ya majengo, nikiwa na matumaini kwamba mtazamaji umefaidika na mengi kuhusiana na maelezo yake kuhusu jinsi Mamlaka ya Mapato Tanzania inavyokusanya kodi ya majengo kuanzia kwenye uthamini hadi ukusanyaji wa kodi ya majengo. Sina la ziada na kushukuru sana kuwa nasi katika kipindi hiki cha Kodi kwa Maendeleo. Ila ukiwa na maoni au shauri, usisite kuwasiliana na kituo chetu cha huduma kwa wateja au tembelea ofisi ya TRA iliyo karibu nawe. Naitwa Oliver Njunwa, kwa heri.
Kujenga tutajenga wenyewe, taifa letu wenyewe, wafanya biashara, mashine zetu wenyewe. Electronic Fiscal Device ni mashine za risiti za kielektroniki, hurahisisha kazi yako, kutunza kumbukumbu zako, ukiuza, ukinunua, kulipa kodi kwa hiari ndo uzalendo. Tujenge nchi yetu kwa maendeleo yetu.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti.